Zaidi yangu.
Amen.
Amen.
Kendo iserito Nyasaye samoro moloya.
Tena labda umelinda Mungu labda kuniliko.
Awinjo ka jatendo oluonga mondo awuo matin
Nasikia kiongozi wangu ameniita ninene kidogo
kuom jal madwa wuoyo gi chunywa sani.
kwa yule anataka kunena na mioyo zetu sasa hivi.
Kendo adwa ni iket chunyi mondo iwinj Nyasaye.
Tena nataka uweke roho yako msikize Mungu.
Nikech asewinjo Nyasachwa kaka odend ka
Kwa kuwa nimesikiza Mungu wetu vile ametukuzwa hapa na vile amesifiwa.
kod kaka opake. Opak Yesu.
Amen.
Nikech wadak ga gi Nyasaye.
Kwa kuwa tunaishi na Mungu.
Amen.
Amen.
Kendo gotieno mar Saturday
Tena usiku wa Jumamosi
iloro mtandao te nikech kiny waneno Nyasaye.
wanafunga mtandao zote kwa kuwa kesho tunamuona Mungu.
Nyaka mag weche madonjo apoya.
Hadi ya yale maneno yanaingia ghafla.
Amen.
Amen.
Nikech wanindo ka jolweny.
Kwa kuwa tunalala kama wanajeshi.
An anyiso chunya nadwa ni ibed ka jalweny.
Niliambia roho yangu nataka uwe kama mwanajeshi.
Nikech kanyo e kambi matiye.
Kwa kuwa hapo hiyo ndio kambi nafanya kazi.
Opak Yesu.
Amen.
Awinjo kopak Nyasaye.
Nasikia wamesifu Mungu.
Ka min Awino paro kuom Nyasache ma jabar nam.
Kama Mama Wina amewaza kwa Mungu wake aliyepasua bahari.
Ng'ato paro ng'ama osetiyone.
Mtu anakumbuka aliyemtumikia.
To kapok otiyoni iyudo ka onge wach madiwach.
Kabla hajakutendea unapata kuna jambo unaweza sema.
To ng'ato be osetine to oneno notimne matin.
Na mtu ametendewa naona ametendewa kidogo.
Apako Nyasaye.
Amen.
To nyaka matin osetimni no ng'ato gombo.
Na hata hiyo ndogo ushatendewa, kuna yule anatamani.
Nikech nyo in ga go kocha to nyo ok inyal wuok.
Kwa kuwa ulikuwa na kule na hukuweza kutoka.
To Nyasaye manyo ogoli kocha
Na Mungu aliyekutoa kule
emosetimo ichal kamano.
ndiye ashatenda ukafanana vile ulivyo.
Apako Yesu.
Amen.
Nyis chunyi ni nyaka gi kama antie ni nyo dak achopi.
Ambia roho yako hadi mahali nilipo nisingefika.
Nikech nok ang'eyo ni konyuola abro nyuolo ji.
Sikujua nikizaliwa nitawazaa watu.
To nyo ok ang'eyo ni konyuola tabro dhi tedo.
Na sikujua nikizaliwa nitaoleka.
Bayud kara maluongo ni mara.
Na nipate sehemu yangu na ita yangu.
Apako Nyasaye.
Amen.
Mano Nyasachwa mawinjo ka jatichne be wuoyo kuome.
Huyo ndio Mungu nimesikia mtumishi wake amenena kwake.
Ni ka Nyasaye owara to nindo ok tera.
Vile Mungu aliniokoa usingizi hautanipeleka.
Nikech nitie gik ma chunya hawo
Kuna vile vitu roho yangu inakimbiza ambaye bado sijapata mkononi.
ma pok ayudo e lweta. Apako Nyasaye.
Amen.
Ng'ama ohero nindo e od Nyasaye,
Anayependa kulala kwa nyumba ya Mungu, unaweza lala kiroho hata kwa wazo lako.
inyalo nindo e chunyi kata e paroni. To ajawacho nabro wachoga gima ok mori pile,
Na mimi husema nitakwambia kila kikufurahishi kila wakati,
nikech an omiya weche mok mori.
kwa kuwa mimi nilipewa yale maneno ya kufurahishi.
Bende ok adwa ni gimori mondo inyier.
Tena sitaki ya kufurahisha ucheke.
Adwa ni gihinyi bi gihinyi bi chieng' moro gikonyi.
Nataka ya kuumiza, ya kuumiza, siku moja ya kusaidia.
Nikech ng'ama chwanyre kuom wach Nyasaye,
Kwa kuya la naye kwa zika kwa neno la Mungu,
chieng' manopodh notur maonge ng'ama nichunge.
siku ataanguka, atavunjika, hakuna vile atasimama.
Opak Yesu.
Amen.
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 Ni sama paro ng'uono Nyasaye,
Wakati nimekumbuka neema ya Mungu,
to kata nindo abiro koro awe nindo.
hata usingizi ulikuwa unakuja na acha kulala.
Kata nitie wach ma chunya dwa nadonjie,
Hata kuna jambo roho yangu inataka niingie, kwa kuwa mimi ni mimi ni mimi.
to nikech an. Amen.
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 Weche mikale en in.
Mambo unayopitia ni wewe.
Apako Nyasaye.
Amen.
Kendo onge ng'ama inyalo pogoni.
Tena hakuna yule utamgawia.
Jal moketowa piny ka ema wapogone wechewa.
Yule aliyetuweka hapa chini, yeye ndiye tunamgawia maneno yetu.
Amen.
Amen.
Mane bao oturo nikech richo.
Ambao mbao ilimvunja kwa ajili ya dhambi.
Ing'en kata jodalau ne dak goli.
Unajua hata watu wa kwenu hawangekutoa.
Apako Nyasaye.
Amen.
Kata kawuono gineni.
Hata leo wanakuona
To thuolo mochien kanyo ok gidewiga.
na nafasi hapa nyuma wako wanakujali.
Kawuono in ng'ama idewo nikech nitie ng'ato.
Leo kuna vile wanakujali kwa maana kunaye mtu.
Emomiyo ka ng'ato ni od Nyasaye koro ok onindi.
Ndiposa mtu akija kwa nyumba ya Mungu hafai kulala.
Ochiew to nyiso chunye ni abiro chiew.
Ana lazima naambia roho yake nitaamka.
Amen.
Amen.
Nyocha timo utafiti.
Juzi nikafanya utafiti.
Apako Nyasaye.
Amen.
Bayudo nusonga adhi kenda.
Nikapata Usonga naenda peke yangu.
Kata koro adhi lemo Nyador to onge ng'ato.
Hata nikienda kuona kule Nyadora kuna mtu.
Apako Nyasaye.
Amen.
Amen.
Seme.
Binti wa Saku, ukienda kule Seme,
Nyithindo gi chuori ma Nyasaye osemiyi.
watoto na mume ambaye Mungu amekupa na Mungu ambaye umemtengeneza,
Gi Nyasaye miloso. Mibiro wach ni Nyasach dhako moro.
ambao utasema Mungu wa mke fulani.
An ing'e nahawo Nyasaye mibiro par.
Unajua mimi nakimbiza Mungu atakayekumbukwa.
Amen.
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 Ok ikaka amen.
Tupige amen.
Opaki Yesu.
Amen.
Ang'o midwa nakwar wang' ng'ato kawuono ok adwa nabed mager.
Mbona unataka niwe mkali na leo sitaki niwe mkali?
Opaki Yesu.
Amen.
Amen. Ni sama paro ng'uono to ok anindi.
Amen. Wakati nimekumbuka neema silali.
Koro kata chuny kalo kamoro.
Sasa tarehe inapita mahali.
Tawacho ni nyaka gi kama chope ni ng'uono osechopo.
Nisema hadi mahali nimefika neema imenifikisha.
Akia kaka ji winjoga ka ipako Nyasaye.
Sijui vile watu husikia wakisifu Mungu.
Tawinjo kower wer moro makia kuma oaye
Nimesikia imeimba imba sijui ambayo mahali imetoka.
ni Yesu biro duogo.
Yesu atarudi.
To nam go ago.
Na ile bahari inarudi nyuma.
To chieng'no nam nong'og gimoro amora.
Na hiyo siku bahari itatema kila kitu.
To ng'ato ka ng'ato nochung' e bura kende.
Na kila mtu atasimama mbele ya hukumu peke yake.
Awinjo ka jatendo owacho wach moro.
Nimesikia kiongozi akasema jambo fulani.
Apako Nyasaye.
Amen.
Ni lep ka lep nohul gik manondiko te kapod ongima.
Kila ulimi utatamka ulioandika yote kama bado hai.
Nyaka tiendi nowach dhoudi manidhiye kiketho gik moko.
Hadi mguu wako utasema kila lango ulikuwa unaenda ukiharibu vitu.
Kidagi to tiponi noyal buchi.
Ukikataa kivuli chako kikatakata hukumu lako.
Osana.
Nipond kanye?
Utajificha wapi?
Nyis chunya ni ing'e ni wuonda.
Ambia roho yako unajua unanidanganya.
Abiro pondo kanye gi gik matimogi?
Nitajificha wapi na haya ninayoyatenda?
Apako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
Nadonj kanye gi gik matimogi?
Nitaingia wapi na haya ninayoyatenda?
Nadonj kanye gi gik maparo?
Nitaingia wapi na haya ninayoyawaza?
Nyaka kitandana noduok weche manatimo kan kuro.
Hadi kitanda changu kitajibu yale nilikuwa natenda nikiwa kule.
Chieng'no nobed matek.
Hiyo siku itakuwa ngumu.
Ok adwa nawuo kanyo.
Sitaki ninene hapo.
Apako Nyasaye.
Amen.
To ne ging'e no ng'ama nochung' kodi kok joma nilemogo.
Inafaa ujue yule atakayesimama nawe kama si wale unaomba nao.
Tiponi gi lewi.
Kivuli chako na ulimi wako,
Manya winjo ka Nyasaye wuoyi.
ambaye nilisikia Mungu akinenea.
Amen.
Amen.
No, lewa emosemiyo lweny loya.
Ulimi wangu umefanya anashindwa kwa vita.
Gik ma lewa ndiko miyo lweny bet maduong'.
Yale ulimi unaandika unafanya vita inakuwa kubwa.
Weche moko odwa ni winji roho.
Mambo mengine unastahili uisikie kiroho.
Ka Nyasaye yaloni.
Kama Mungu anakuhubiria.
To nya winjo ka jatich Nyasaye ma chunya ohero ahinya maluoro.
Nilisikia mtumishi wa Mungu, roho yangu inampenda na mheshimu.
Amen.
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 Nyowacho wach moro.
Alisema jambo fulani.
Apako Nyasaye.
Amen.
Manyo tek winjo ahinya.
Ambaye ilikuwa ngumu kusikia sana.
Amen.
Amen.
Ne in ng'at matimo gimoro
Wewe mtu unayetenda kitu
mar mondo ogonganisha wich.
ili ugonganishe vichwa vya watu.
Apako Nyasaye.
Amen.
Ni nyaka ng'at ma onge kamoro nyaka ong'e gimoro amora motimre.
Hadi mtu ambaye kwa mahali lazima ajue kila kitu iliyotendeka.
Ito dhoodi oket ni keth.
Wewe lango lako limewekewa uharibifu.
Ok niwuog gi lwet wasiki.
Hautatoka kwa mkono adui wako.
Hallelujah.
Amen.
Chak loso network.
Hapo utapatikana, kwa maana unaona utaishi milele.
Kendo pachi wuondi gano odi biro dhi maber kaka odhi.
Tena wazo linakudanganya nyumba yako itaenda vyema vile inaenda.
Kaka odu jomoko bende piny obalogo.
Vile wengine pia yao ulimwengu umeenda nayo,
Kaka odi biro yud jomolewo mokwamo.
ndio vile nyumba yako itapatikana waliochelewa wamekwama.
Kaka odu okwamo,
Vile nyumba imekwama,
odi biro yud ng'ama okwamo.
wewe pia kwako kutapatikana aliyekwama.
Koro ywa network.
Vuta mtandao.
Ni kaka ji duto ok owuok e odwa,
Vile watu wote hawajatoka kwa nyumba yetu hadi kwa nyumba yangu hapa, sijui wale ambao watapita.
nyaka oda ka, pok ang'eyo joma biro kalo. Kata ineno gibeyo ka gia piny,
Hata unaona ni wazuri wakitoka chini, tena unanena kwao vizuri.
kendo iwuoyo kuomgi maber. Haleluya!
Amen.
Chieng' moro ibiro siro lembi.
Siku moja utajishika shavu.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Sa pod ber.
Saa bado ni njema.
Wadwa winjo Nyasaye.
Tunataka kusikia Mungu wetu.
Ami winjo mondo iywa network.
Na kupa usikivu, vuta mtandao.
Jadiri no nanyisi ni ok en nyieki.
Wakanda wako nilisema si mke mwenza.
Kata kitho sani onge nyathini monyalo dak.
Hata ukifa sasa hakuna mtoto wako ataishi naye.
Jakwath kata maga kata kikawo.
Hata wale wangu mchungaji utawachukua.
Kata Samuel koro onge.
Hata Samuel sasa yupo.
Haleluya.
Amen.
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 Ng'ama dwach ni koro wakawie nyithind japako wadaggo.
Nani atasema tuchukue watoto wa msifaji tuishi nao?
Sama nyopako to pak biro.
Wakati alikuwa anasifu mbingu inashuka.
Adwa ni idwar Nyasaye.
Nataka utafute Mungu.
Ka wabiro dwaro Nyasaye.
Hapa tumekuja kutafuta Mungu.
Kae kwe marwa.
Hapa ndiyo amani yetu.
Kae ngimawa.
Hapa ndio uzima wetu.
Apako Nyasaye.
Amen.
Kae manyolosowa.
Hapa ndiyo ilitutengeneza.
Kae teko mar joma nyap.
Hapa ndio nguvu ya wadhaifu.
Somna muma matin adwa rwako jathurwa.
Soma andiko kidogo nikaribisha wakwetu.
Chunya dwa nawinj Nyasaye kapok anindo.
Roho yangu inatamani nisikie Mungu kabla nilale.
Nikech nagono tho to ok uwuo koda.
Kwa kuwa nilisema kifo itanena nami.
Nikech awacho weche ariyo niya.
Kwa kuwa nasema mambo mawili kuwa uzima na kifo i mbele yangu.
Ngima kod tho nie nyima. Rach kod ber be awuothe.
Mbele ubaya na uzuri pia natembea.
To nikech adak e piny,
Kwa kuwa naishi ulimwenguni,
aikra mar rado go gima obiro.
nimejiandaa kukutana na kinachokuja.
Somna Amos 5:14.
Amos 5:14.
Kendo ng'ama obiro dwaro Nyasaye bed gi kwe.
Na aliyekuja kutafuta Mungu kuwa na amani.
Wan gi Nyasachwa maduong'.
Tuko na Mungu wetu mkubwa.
Amen.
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 Som matin jatich Nyasaye.
Dwaruru gima ber, ok gima rach,
Tafuteni kizuri sio kibaya,
ni mondo ubed mangima.
ili muwe hai.
Kamano Jehova Nyasach ogendini
Hivyo Mungu wa umati wa vita
nobed kodu kaka uwacho.
atakuwa nanyi vile mnasema.
Wawe muma.
Acha andiko.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Kawuono adwa dwaro gima ber.
Leo tunataka tutafute kizuri, hatutaki tutafute kibaya.
Ok wadwa dwaro gima rach. Nikech awinjo kowacho niya, ni Nyasachwa ni kodwa.
Kwa kuwa nilisikia wamesema Mungu wetu yuko nasi.
Koro wadwa dwaro wach gokinyi modwa wuoyogo kodwa.
Tunataka tutafute neno asubuhi ambayo tunataka kupenya nasi.
Dwar gima ber, ok gima rach.
Tafuta kizuri sio kibaya.
Jehova mar ogendini owacho.
Jehova wa umati amesema.
Kendo owacho ni Nyasaye adwa ni iwuo koda.
Tunasema Mungu, nataka unene nami.
Ok adwa nene ka nyathi.
Sitaki kumuona kama mtoto.
Adwa nene ka jatich Nyasaye.
Nataka nimuone kama mtumishi wa Mungu, ili anene na roho yangu.
Mondo owuo kodi chunya. Chunyi e mar Nyasaye.
Roho yako ni ya Mungu.
Amen.
Amen.
Kendo en emiwuoyo kode.
Tena yende ananenewa.
En irieye ma kata tek.
Yananyooshwa hata ngumu,
Nyaka kete yo.
lazima iwekwe njiani.
Apako Nyasaye.
Amen.
Kendo jalendo koka wacho weche mang'eny.
Tena mtu wa lengo pasipo kusema mengi.
Adwa ni Nyasachwa mondo okal kuomi kawuoyo kodwa.
Nataka Mungu wetu apite kwako akinena nasi.
Chuny onego wuogo mawinj ka remo chwer.
Kwa kuwa roho yetu inafaa inenewe isikie kama damu inavuja.
Min Vale chuny onego wuogo.
Mama Vale, roho inafaa inenewe na isikie dhambi imemchosha, asikie anachokitenda imemchosha,
Mowinj ka rito joge. Mowinj ka gimotimo sime. Mowinj kowacho ni gimoro amora matimo biro siko e dhooda.
asikie ikisema kila kitu natenda itadumu kwa Leo ya binadamu na isii kuanzia kwangu, ili utafute kizuri, sitafute kibaya.
Kochakre koda. Mondo odwar gima ber. Ok kik odwar gima rach. Kae mwabiro kawe kwe.
Hapa tumekuja kuchukua amani
Gi gimoro amora masando paro.
na kila kitu inasumbua wazo.
Apako Nyasaye.
Amen.
Jehova owacho ni obed kodwa kwasedwaro gima ber.
Jehova amesema atakuwa nasi tukishatafuta kizuri.
Nyasacha mondo ogwedhi kia malo.
Mungu wangu akubariki ukiinuka.
Aneno koganda ni chunygi dwa mondo giwinj Nyasaye.
Naona watu wanataka wasikie Mungu, tena wasiwe na haraka.
Kendo kik ibed garaka. Janeno be bed abeda machiegni.
Mshuhudaji kuwa karibu.
Injili ibiro ywa chien kanyo.
Injili tavutwa hapo nyumani.
Kanyo pod ok adwa nawuoye.
Hapo sitaki ninenee.
Apako Nyasaye.
Amen.
Pod adwa nopuonj chunywa.
Bado nataka wafunze roho zetu.
Chunye makonyo warruok.
Roho inasaidia wokovu, tena inatoa kibaya ambayo imeishi, ambayo imekushinda kuacha, ambayo ukifunza neno inaingia na inang'oa.
Kendo pudho gima rach. Modak. Motami weyono. Kopuonj wach. To donjo. To pudho. Nyasaye mondo ogwedhi.
Mungu nakubariki.
Pakuru Yesu.
Bwana asifiwe.
Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano.
Roho yangu imerudishia Mungu mkuu shukrani.
Nyasaye motimo ng'wono mondo mi warom.
Mungu ambaye ametenda neema tupatane.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Aseneno bad Nyasaye gi werene.
Nimeshaona mkono wa Mungu na neema yake.
Aseneno ng'wonone kaka adonjo ka.
Nishaona neema yake nilivyoingia hapa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata ok adonjo ka ji chako to adonjo ka ji osechako.
Hata kama niliingia kama watu washaanza na nilikuwa wameanza,
Asewinjo kaka ji osepako Nyasachgi.
nimesikia vile watu wamesifu Mungu wao.
To an be Nyasaye otimona ng'wono odiochieng' ma kawuono.
Nami Mungu akanitendea neema siku ya leo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
An be nitie gimoro moket e chunya mondo aket e chunyi.
Nami kuna kitu iliwekwa rohoni mwangu niweke kwa roho yako.
Pako Yesu.
Amen.
Nikech wach Nyasaye iwinjo e chuny.
Kwa kuwa neno la Mungu linasikizwa rohoni.
To wan e daktari mar dakteche.
Na tuko mbele ya daktari wa madaktari.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To daktari nochango chuny.
Huyo daktari anaponya moyo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Samoro an be wach moket e chunya
Labda neno iliyoko rohoni mwangu inaweza leta roho yako amani, ama inaweza ponya roho yako, ama inaweza toa na roho yako hatua nyingine.
nyalo kelo ne chunyi kwe. Kata nyalo chango chunyi. Kata nyalo goyo gi chunyi otang'. Yesu opaki.
Amen.
Kanawuok ka, kane wadhi e nyim Nyasachwa.
Nilipotoka hapa tukienda mbele ya Mungu wetu, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Nyasaye noterowa gi kwe, mochako duoka gi kwe.
Mungu alitupeleka kwa amani, akanirudisha kwa amani.
Yesu opaki.
Amen.
Kendo aseneno were Nyasaye.
Tena nimeona neema ya Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Emomiyo achung' e nyim Nyasachwa ka
Posa nimesimama mbele ya Mungu wetu hapa ili anene nasi.
mondo owuo kodwa. Yesu opaki. Dwach Nyasaye,
Tafuta Mungu,
dwaro mar Nyasaye,
nguvu za Mungu, mahitaji ya Mungu.
mahitaji ya Mungu. Yesu opaki.
Amen.
Emotimore.
Ili itendeke.
Yesu opaki.
Amen.
Aseneno ng'wono Nyasaye maduong'
Nimeona neema ya Jehova Mungu kuu.
kendo aseneno tije madongo motiyo.
Nimeona matendo zake kubwa ambayo anatenda, jinsi alinitoa hapa na akanirejesha.
Kaka nogola ka, mochako duoka ka. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata obedo ni weche osebedo,
Ingawaje kuna maneno, nimeona neema yake.
to aseneno ng'wono Nyasachwa. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Aseneno kogola e tho.
Nimeona akinitoa kwa mauti.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie gimomiyo Nyasaye nogola e mago.
Kuna sababu Mungu akanitoa kwa hayo.
Ong'e gimomiyo nochako koda e ICU.
Amejua sababu gani alinitoa kule kwa chumba cha watu mahututi.
Yesu opaki.
Amen.
Kadongo matin kendo jochiende obiro ni nega.
Nikikuwa kidogo mapepo wakarudi waniue.
Ong'eyo gimomiyo nogola momiya warruok.
Akona sababu ya kunitoa na kunipatia wokovu.
Yesu opaki. Kata obedo ni tuoche osegore e ngimana madongo manyalo chopo koda e tho.
Ingawaje nimepatikana na magonjwa ambayo inaweza nifikisha mautini.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Aseneno ng'wonone maduong'.
Na nimeona neema yake kubwa.
Kanadonjo kawuok tich,
Nilipoingia hapa Jumatatu,
nayueyo matin to tich ariyo awuok mondo adhi e jua kali.
nilipumzika kidogo, kisha Jumanne nikaenda jua kali.
Yesu opaki.
Amen.
Ne koth chwe ne en saa 2:30.
Mvua ilikuwa inanyesha saa 2:30 asubuhi.
Yesu opaki. Kawuok kachopo e kona moro kama,
Nilipotoka nikifika pale juu,
aromo gi kijende 20.
nikakutana na vijana 10.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Vijende 20.
Vijana 20.
To ne gigore kuoma giduto.
Wote waliniangukia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Katemo naringo to napodho maridhora marach.
Nilipojaribu kukimbia nilianguka na nikaumia,
To giduto ne giluora gi pala.
na wote walinizingira na visu.
Naluongo Yesu ding'wen.
Niliita Yesu mara 4.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nagoni Nyasaye erokamano ni ne gikawo gik ma an go to ngimana to ne giwena.
Nimeshukuru Mungu alinipokonya yale nilikuwa nayo, bali maisha yangu aliniachia.
Ne ok ang'eyo gimomiyo.
Sikujua ni sababu gani.
Kata obedo ni chien kanyo naneno fweny kaneno naromo gi jokuoye momaya simu.
Ingawaje pale nyuma nilikuwa naona nimekutana na wezi wakaninyang'anya simu na wakanidunga na kisu.
Ma gichuoya gi pala. To nalamo Nyasaye ni kik gitimre, kik gimaya nyaka simu.
Na nilikuwa naomba Mungu asininyang'anye hadi simu.
Tapo kane gikawo mano to dwach Nyasaye notimore.
Na nilistukia alichukua hayo, bali mapenzi ya Mungu yalitendeka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nawuok kanyo ka chunya ler.
Niliinuka hapo nikiwa na roho safi,
Yesu opaki. Nikech nitie ng'ama nawene burano.
maana niko na mtu ambaye nilimwachia hiyo hukumu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro matek gi mayot.
Magumu na yale mapesi
Yesu opaki. Ema miyo chuny ng'ato bedo motegno e warruok.
ndio inafanya roho ya mtu ikue kwa wokovu.
Yesu opaki.
Amen.
Okinyi gotieno ema miyo iti.
Asubuhi, usiku ndio inakufanya uzeeke.
Yesu opaki.
Amen.
Ber gi rach ei warruok ka ema miyo chuny ng'ato dongo kendo bedo dwaro Nyasaye motegno.
Mazuri, mabaya katikati ya wokovu ndio inafanya roho ya mtu au nafsi ya mtu ikue na utafute Mungu zaidi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ka nitie mana odiochieng' kende,
Kama ni usiku tu, mchana tu peke yake, mtu hawezi zeeka.
ng'ato ok nyal ti. Kata ka nitie otieno kende, ng'ato ok nyal ti.
Kama ni usiku tu peke yake, hauwezi zeeka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Otieno godiochieng' nyaka bedie.
Usiku na mchana ipatikane,
Emomiyo iwuok e higa achiel kidonjo e ariyo kidhi kidhi.
ndiposa unapatikana kwa mwaka moja mbili, ikiendelea ikiendelea.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
An be nyapuonjo chunya wach moro kowuok chieng'no.
Na jana nilielimisha roho yangu neno kutokea siku hiyo.
Nyakono chunya mar warruok nok ni ber kende.
Niliambia roho yangu ya wokovu sio tu kwa wema peke yake, mabaya na mazuri
To iber gi rach ema biro miyo wamed bedo motegno e wachni.
ndio itatufanya tuwe katikati ya hii neno.
Yesu opaki.
Amen.
Ka rach ng'eny ahinya
Kama kuna mabaya zaidi,
to be ok inyal tegno e warruok.
na uwezi kuwa na uzoefu wokovu.
Yesu opaki.
Amen.
Nyaka ketie ber matin.
Lazima uwekwe kwa wema pia kidogo.
Yesu opaki.
Amen.
Emomiyo iyudo ni kaniluongo warruok mipong' gi Roho,
Ndiposa ulipoita wokovu na ukajazwa na Roho Mtakatifu,
niwacho awacha gik moko to timore sechego.
ulikuwa unasema tu maneno na yanatendeka kwa wakati huo,
Mano ne in e ndaloni mar ber.
na ulikuwa wakati wako wa wema.
To iwuotho gi warruok matin,
Na kutembea na wokovu kwa muda,
koro iyudo ka pek moro chako bedie.
unaanza kupatana na uzito fulani.
Yesu opaki.
Amen.
Koro mano ema miyo imedo lamo zaidi.
Na sasa inakufanya uombe zaidi.
Yesu opaki.
Amen.
Ka ng'ato nie chandruok, to chunye dwaro ga Nyasaye mang'eny molo ka en ber.
Mtu akiwa kwa shida na roho yake humtafuta Mungu zaidi kuliko wakati yako kwa mazuri.
Yesu opaki.
Amen.
Koro warruok ok en gir ber lilo.
Wokovu sio yale ya kitu ya mazuri peke yake.
Oting'o ber gi rach.
Imebeba mazuri na mabaya.
Rach ipimo go yie mari gi wach mane iwinjo kaka idhi.
Mabaya wanalinganisha nayo imani yako na jinsi ulipokea neno ukiendelea.
To ber tiduoko go chunyi kuom madongo malich manisekale.
Na uzuri wanarudisha nayo roho yako kwa yale mabaya ambayo ushapitia.
Yesu opaki.
Amen.
Koro nyakono chunya nok ni ber kende ma wanyalo dhigo.
Si, nilinena na roho yangu sio tu mazuri ndio tutaendelea nayo.
To ok ni ber kende manyalo wacho ni Nyasaye ne en koda to koro kochopo rach to alaumu Nyasacha.
Na sio tu kwa uzuri ndio naweza sema nilikuwa na Mungu wangu na wakati kuna mabaya naachana na Mungu wangu.
Yesu opaki.
Amen.
Kata bang'e ka gisetimo mano, nyago ni Nyasaye erokamano.
Baada ya hao kutenda hayo, nilishukuru Mungu.
Ok nyal laumue kuom gimotimore,
Sikumlaumu kwa yale yaliyotendeka,
to eka nya a e nyime wik achiel.
na ndio nilitoka mbeleni mwake wiki moja.
Koro nya puonjo chunya ni ber gi rachno
Nilifundisha roho yangu wema na mabaya, ndio itanifanya niendelee na wokovu.
ema biro miyo adhi nyime gi warruok. Kendo Nyasaye ne moseketowa ka,
Na huyo Mungu ndiye ametuweka hapa,
madwa mondo owuo gi chunywa.
ambaye anataka kunena na nafsi yetu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
In be puonj chunyi no ok ni ber kende.
Wewe pia fundisha roho yako, sio kwa uzuri peke yake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ok ni university gi gik madongo gi gache Dwarogo kende.
Sio kwa chuo kikuu, magari na yale makuu ambayo unatarajia.
To kokel penj matin ne chunyi tichako laumu Nyasachi.
Wakileta mtihani kidogo kwa nafsi yako unaanza kulaumu Mungu.
Nyasachi no duong'.
Huyo Mungu wako ni mkuu.
Ok oduong' ni ber kineno kende.
Sio mkuu kwa wema ambayo unaona peke yake, na ni mkuu hadi kwa shida ambayo unaona.
Oduong' ga nyaka rach minenogo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Emomiyo samoro yie mondo gibed mondo otemgo chunyi.
Na ndiposa nakubali hayo yapatikane ndiye ajaribu roho yako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Pak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Koro puonj chunyi.
Fundisha nafsi yako, sio kwa uzuri tu pekee.
Ok mana ber kende. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ema biro miyi idong.
Ndio itakufanya ukue kwa wema na mabaya.
To nyaka iber gi rach. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama chunyi kale matek,
Wakati nafsi yako inapitia magumu,
pod Nyasaye noduong' aduong'a kaka oduong' kikale maber.
bado huyo Mungu ni mkuu kulingana na vile utapitia mabaya pia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wan gi joma kosomo ka,
Tuko na watu ambao wakisoma hapa, akipata grade ya juu, amen, ndiposa Mungu wake ni mkubwa.
koyudo grade maber, Yesu opaki, eka Nyasache duong'. To kolwar matin, to laumu Nyasaye.
Na akianguka kidogo, analaumu Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kiyudo matin kata iyudo mang'eny, pod Nyasaye ne en Nyasaye maromre cha.
Upate kidogo, kubwa, nyingi, bado ni Mungu tu yule yule.
En mana otemoga chunyi kaka chalo e nyime.
Ni bado anajaribu tu roho yako vile inafanana mbele yake.
Nikech warruok to nyaka tem.
Lazima wokovu ijaribiwe.
Kata Yesu nowacho.
Hata Yesu alinena.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Onaorou e kind ondiegi.
Alisema na watuma katikati ya fisi,
Manyiso ni gin jomok twa.
ni wale ambaye hawajaamini au hawajakubali.
Ginyono piny gi kona te.
Wanakanyagia chini kwa kila kona.
Emomiyo wan e nyim Nyasaye mong'eyo kinyi to ong'eyo odhiambo.
Ndiposa tuko mbele ya Mungu ambaye anafahamu asubuhi na jioni.
Ong'eyo kinyi kaka ichiew.
Anatafahamu vile utaamka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kama isekalo ing'eyo kanyo wiyi ok nyal wilgo.
Mahali umepitia yeye amejua, hawezi sahau.
Lakini kama idhiye to pod ikia.
Na wewe mahali unaelekea ufahamu.
Ikia kata ni sa 9 ang'o manotimre.
Ufahamu saa 9 ni nini yatatendeka.
Koro wan e nyim Nyasaye ma Nyasachwa.
Tuko mbele ya Jehova Mungu wetu
Mong'eyo gima notimre sa 9 to ong'eyo gima kiny notimre kiny.
ambaye anafahamu yatatendeka saa 9 na yenye yatatendeka kesho yake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano Nyasaye ma in e nyime ka.
Huyo ndio Mungu ulioko mbele yake.
Ma koro ket chunyi mondo owinj kaka Nyasaye dwa wuoyo.
Weka roho yako isikie jinsi Mungu atanena.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Injili be ang'e ni luwo bang'a wang' nwaywag.
Na injili pia inanifuata nyuma, tutalia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To ywak ka ng'ato ok go okang' mano nyiso ni en gima nono.
Na kulia kama mtu apige hatua ni kazi bure.
Yesu opaki.
Amen.
Nyaka igo hatua
Lazima upige hatua kwa kila jambo ambayo umeomba.
e wach milame. Yesu opaki.
Amen.
Nyaka igo hatua e wach milame.
Upige hatua kwa kila neno ambayo umeabudu.
Ma wer moro wacho niya,
Na nyimbo likasema,
abiro siemo ne Yesu
nitaelekeza Yesu
nyaka chieng' ane tekone.
hadi siku ile nitaona nguvu yake.
Yesu opaki.
Amen.
Ok siemne dichiel, en gima isiemonega.
Haumuonyeshi mara moja, unamuonyesha kila siku.
Yesu opaki.
Amen.
Yawuot joka Juda kanolutgi e mach,
Vijana wa Yuda walipoingizwa motoni,
ok ne gisiemo ni Nyasaye dichiel kende.
hawakumuonyesha Mungu mara moja.
Chunya nyisa niya, kata kane gin e mach kacha, ne gisiemo niga Nyasaye halino
Roho yangu inaninenea, hata kama walipokuwa ndani ya moto walikuwa wanaonyesha Mungu hiyo hali, hadi Mungu akawatoa pale kwa moto.
ma nyaka ogolgi e mach. Yesu opaki.
Amen.
Yesu kanong'eyo nene ni ibiro gure ne piny,
Na Yesu alipojua yeye ndiye atasulubishwa kwa ulimwengu, alikuwa anamuonyesha Mungu.
nosiko siemo ni Nyasaye. Nosiko siemo ni Nyasaye mondo okal kode.
Alikuwa anaonyesha Mungu, pita nami kwa hii.
Yesu opaki.
Amen.
Kata in be wach mikaleno,
Na hata wewe neno ambayo unapitia hauonyeshi Mungu mara moja,
ok siem ga dichiel kende. Isiemo nyaka ine tekone kiwe siemone.
na unamwonyesha Mungu hadi uone nguvu yake ndio utanyamaza.
Yesu opaki.
Amen.
Ka ng'ato atimo application mar tich,
Na wakati mtu anatafuta kazi au anatuma maombi, amen,
Yesu opaki. Ooro ga application nyaka oyud tich eka owe oro application.
anatumana maombi hadi siku atapata kazi ndio anyamaze.
Koro in kioro dichiel to chunyi osejok.
Na wewe ukituma mara moja na umechoka, amen,
Yesu opaki. En gimioro ga.
unatuma na kila siku.
Yesu opaki.
Amen.
Kane pod wasomo chien kocha,
Kama bado tulikuwa tunasoma pale nyuma, tulikuwa tunatumana kwa basari.
ne wa apply bursary. Yesu paki.
Amen.
To ne inyisowa niya,
Tulikuwa tunaelezwa
kata kok iyudo term ni,
usipopata hii muhula na usichoke,
to chunyi kik jog. Term manyien ka kendo wuok kendo i apply.
hiyo muhula ingine ikikuja pia tena tumana.
Kata ka ok iyudo mano, to pod chunyi kik ol.
Na hiyo pia usipopata bado usichoke, bado tumana tu.
Pod apply. Yesu paki.
Amen.
Natimo kamano the whole year,
Nilifanya hivyo mwaka mmoja mzima, sikufaulu.
to nokafaulu. The second year mara, Yesu paki.
Miaka ya pili, amen.
First term kendo natimo to nokafaulu.
Na muhula wa kwanza nikafanya, sikufaulu.
To bidii mara e application nomiyo koro nafaulu.
Na kwa kufanya bidii ilinifanya nikafaulu.
Bidii mari e lamo Nyasaye wach mikale
Bidii yako kwa kuomba Mungu kwa neno ambayo unapitia
ema biro miyo Nyasaye winj dwaroni kata ywakni.
ndio itafanya Mungu asikie kilio yako.
Ok walam ga dichiel to wakalo wachno.
Hatuombangi mara moja na tupitie hilo jambo.
Walame wachno nyaka wane teko Nyasaye ka wakalo.
Tunaomba Mungu kwa hilo jambo hadi tuone nguvu ya Jehova Mungu.
Yesu paki.
Amen.
Koro tam chuny moro ma janyisi ga ni dong' wachni niselame nyoro.
Kataza roho ambayo inakuambia si hili jambo uliomba jana.
Yesu paki. An apenji an to ndik kanyo ni kanyal lame nyoro kanyal lame sani.
Huwa najiuliza imeandikwa wapi? Kama niliabudu jana, leo hii siwezi abudu kuhusu hilo jambo tena.
Yesu paki.
Amen.
Kidwa ng'e ni wachno Satan.
Ukitaka kujua ni shetani
Onyisi ni dong' wachno nilame higa cha.
anakuelezea, si hiyo hiyo mwaka uliopita uliomba kwa hili jambo, si bado haijafanyika.
Doneno ka wachno pok otimore. Manyiso ni Nyasaye no idharau e yo moro.
Sasa anakuongelesha kana kwamba udharau Mungu wako kwa njia fulani,
Kata ipar ni Nyasaye ok nyal mano.
au wazie Mungu wako hawezi hayo.
Yesu paki.
Amen.
Tiwinjo pile ni onge gima tek matamo Nyasaye.
Na unasikia kila siku hakuna magumu ambayo inashinda Mungu.
Yesu paki.
Amen.
Onge gima tek.
Hakuna magumu.
Yesu paki.
Amen.
Ka ng'ato war mopong' gi Roho,
Mtu akiokoka akajazwa Roho Mtakatifu,
to nolamo Nyasaye to ne timore sechego.
alikuwa anaabudu Mungu na yanatendeka kwa wakati huo.
Yesu paki.
Amen.
Nochalo nyathi ma eka onyuol
Alikuwa anafanana mtoto ambaye amezaliwa
ma pod pok ochopo higni 18.
hajatimia miaka 18.
Yesu paki.
Amen.
Ing'e ni nyathi ma pok ong'eyo kata kaka domul gimoro monyiew lawe owuon.
Umejua mtoto ambaye hajajua jinsi ya kujitafutilia na anunue nguo yake peke yake,
En mama gi baba nyiewo ne gimoro amora.
ye mama na baba wanamnunulia.
Yesu paki.
Amen.
To kosechopo kama onyalo tiye monyiew gimoro,
Ikitimia wakati wake wa kufanya kazi na kununua peke yake,
koro en iweye mondo onyiew gike kende, odag kende maisha ne.
yeye anaachwa ajitegemee kivyake.
Emomiyo ineno ka nowari mopong'i gi Roho,
Wakati uliokolewa na ukajazwa na Roho,
kata obed wach mane tek,
hata iwe maneno magumu kiwango gani, Bwana asifiwe, Mungu alikuwa anatenda papo hapo.
Yesu paki. Nyasaye ne timo atima. Ne pod in nyathi, pod otraini e yorene.
Bado ulikuwa mtoto, alikuwa anakufundisha kwa njia zake.
To koro kofwenyo ni isekoma,
Na sasa akagundua umekomaa.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Koro weyi mondo idwar kendi.
Sasa anakuacha ujitegemee na ujitafutie,
Lamo mari emoked gi wasiki.
na kuomba kwako ndio ipigane na maadui zako.
Teko mar lamo miselamo
Nguvu ya maombi ambayo umeomba isukume maadui zako.
emodhir wasiki. Yesu paki.
Amen.
Teko mar tich misetiyo ne Nyasaye
Nguvu ya kazi ambayo umemfanyia Mungu isukume maadui.
emodhir wasiki. Lakini ndalo cha to ne pod ok ilam kata mang'eny,
Na wakati ule haukuwa unaomba sana, na alikuwa anasukuma maadui zako.
to nodhiro ni wasiki. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye timo mano mondo ondoa jam nikech nitie joma bende biro.
Mungu anatenda hayo ili aondoe jaa, maana kuna wenye wanakuja nyuma.
Yesu paki.
Amen.
Kana asetieko skul,
Baada ya kumaliza masomo,
wuora noketa ni koro adhi amany.
baba yangu akaniacha niende nitafute.
To koro an koro in dhi imany mondo kendo aom jomamoko gi chien.
Wewe enda utafute ili nikulete hao wenye wako nyuma.
Yesu paki.
Amen.
Ka osewari mopong'i gi Roho,
Ukishaokoka ukajazwa na Roho
mineno tekre Nyasaye e gik moko.
na ukaona nguvu ya Mungu kwa kila jambo, Bwana asifiwe.
Yesu paki. To koro sani to koro ok ine ga tekre neno.
Na kwa sasa huoni hiyo nguvu yake, sio Mungu.
Ok Nyasaye. Manyiso ni nisemachua e pinyruodh polo.
Inamaanisha ushakuwa kwa ufalme wa mbingu.
Manyiso ni lweny no koro ninyalo go iwuon.
Inamaanisha hiyo vita unaweza pigana wewe.
Yesu paki.
Amen.
Mondo ogol jomoko ma pod igolo Chien kendo.
Na yeye atoe wale ambayo wako nyuma kwa msongamano.
Koro wach miselame Nyasaye ok nyis ga ni Nyasaye onge kata an kia.
Neno ambayo umemwomba Mungu ionyeshi Mungu hayuko au hajui.
Oweyiga mondo koro lwenyno iked iwuon nikech osepuonji kaka ikedo.
Na sasa anaachana upigane, maana ameshakufundisha vile utapigana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jolweny morito Kenya.
Walinzi wana vita ambayo wanalinda Kenya.
Yesu opaki.
Amen.
Ka gidhi kedo,
Wakienda vitani,
ka eka okaw manyien idwa ket e lweny,
kama wamechukua wapya wakiwekwa pale, wanafundishwa vita, wanafundishwa kupiga risasi.
ipuonjogi lweny, ipuonjogi nyaka go bunde. Koro kiwango mane osendikgi,
Ikifika kiwango ambayo washaajiriwa, amen, sasa wanatumwa.
Yesu opaki. Koro iorogi. Yesu opaki.
Amen.
Manyiso ni gima ne gisomoga kaka koro iorogi gidhi timo.
Sasa inamaanisha yale ambayo walikuwa wanasomea hapa wanafundishwa waende waifanye.
Emomiyo in be kibet e nyim Nyasaye,
Na wewe pia ukiketi mbele ya Mungu unasoma neno la Mungu.
isomo wach Nyasaye. Yesu opaki.
Amen.
Emomiyo in be idwaro koro kidhi oko mirado gi jasiki.
Sasa inatakikana ukienda nje ukutane na adui.
Yesu opaki.
Bwana
To one ni gima nisomo kacha be nyalo timoni kucha.
Ionekane kama yale ambayo ulikuwa unasomea hapa inaweza kukusaidia kule nje, au bado utashindwa.
Kose pod inyalo loyi. Yesu opaki.
Amen.
Nyawinjo ka minwa jakwath otimo neno moro nyoro.
Jana nilisikia mamangu mchungaji akitoa ushuhuda
Bang' ka gisewuotho gi jal morwako lewni marachar.
baada ya kutembea na yule ambaye amevaa mavazi nyeupe, wakafika mahali
To koro gichopo kamoro, to ng'ano nyise ni koro kaw pistol
na huyo mtu akamwambia chukua pistol na uende na utumie akili.
mondo idhigo titi gi wiyi. Yesu opaki.
Amen.
Mano koro ok wach ka ni pod adok ga ir Nyasaye kaka ni ndalo manipong'a gi rocha.
Sasa hiyo wasemi narudi kwa Mungu wakati ulinijaza na Roho.
Manyiso ni koro en to ti gi wiye.
Sasa atumie akili yake, maana ashapewa silaha.
Nikech ong'e ni osemiye silaha. Yesu opaki.
Amen.
Manyiso ni koro jal cha ok ni kode odhi golo jomamoko kendo.
Inamaanisha yule mtu hayuko na yeye ameenda kutoa wengine.
Yesu opaki.
Amen.
Emomiyo ng'acha nyoweye e kor yo.
Ndiposa ule mtu akamwacha njiani,
Okone ni koro dhi gi ma titi gi wiyi mbele.
nenda na hii na utumie akili pale mbele.
Yesu opaki.
Amen.
Koro kata in
Nawe pia
wach miselame Nyasaye
neno ambayo umemwombea Mungu usichoke nayo, bado tunaendelea.
ok olgago, pod imedoga. Yesu opaki.
Amen.
An pok aneno ng'ama go siasa
Sijaona mwanasiasa ambaye anafanya siasa na anachoka.
to olgo. Owego siasa mana koseyudo gima nodwaro.
Huwa wanaacha siasa wakishapata kenye walikuwa wanataka.
Yesu opaki.
Amen.
Onge ga ng'ama dhi skul somo.
Hakuna yule ambaye anaendelea na masomo.
Yesu opaki.
Amen.
Ka ok odwar gimoro.
Kama tafuti kitu.
Yesu opaki.
Amen.
Nyaka chieng' oyud gino.
Hadi siku ile apokee.
Yesu opaki.
Amen.
Eka nowere gi somo.
Kisha ndiye ataachana na masomo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To e somo be wan gi joma we kore kok oyudo gima notere.
Na kwa masomo pia tuko na wale ambao wanachoka na wanaacha njiani pasipo kupata yale kenye kilimpeleka,
Kaluwore gi gik matimore e somo kanyo.
kulingana na yale ambayo yanapatikana kwa masomo, kulingana na darasa la Mungu pia.
Mana kaka klas Nyasaye ka. Kata nyotamowa e somo mar piny.
Hata kama ilitushinda kwa masomo ya ulimwengu,
Somo mar Nyasaye kata kik otamwa.
hii masomo ya Mungu naye isituchoshe sisi au asitushinde.
Kik jachien dhiakini
Isiwe shetani anadhihaki
ni gima nilame no koro ok nyalre, Nyasaye ok nyal.
ati yale ambayo uliomba hutapata, Mungu hawezi.
Ni koro iwe dhi e kanisa.
Sasa unaacha kwenda kanisani, uache kumwabudu Mungu kulingana na vile ulikuwa unamwabudu.
Iwe lamo Nyasaye kaka nilamoga. Yesu opaki.
Amen.
Onge ga gima tek e nyime.
Hakuna kigumu mbeleni mwake.
Onge.
Hakuna.
En ema oseketowa piny.
Yeye ndiye ametuweka chini.
Maonge gima tek mok nyalre e nyim Nyasachwa.
Hakuna kigumu ambaye haiwezekani mbele yake.
Yesu opaki.
Amen.
Manyiso ni koro mineno ga ni tek no.
Hiyo ambayo unaona ni gumu,
Osega weyi mondo koro iti gi wiyi.
sasa umeachwa utumie akili yako.
Yesu opaki.
Amen.
Osega weyi mondo iti gi wiyi e gimineno ni tek.
Umeachwa utumie akili kwa hayo magumu.
To bende ok walaumu Nyasaye pek marwa.
Na atulaumu Mungu kwa uzito wetu.
Yesu opaki.
Amen.
Kiyudo ng'ama laumu Nyasaye e chandruok mokale.
Ukiona mtu ambaye analaumu Mungu kwa shida ambayo anapitia, hata kama amemaliza Miaka ngapi kwa hili neno, ye ni mtoto.
Kata osetieko higni adi e wachni. Pod onyathi. Yesu opaki.
Amen.
Ng'ama duong' ok laumu Nyasaye e wach mokale.
Mkubwa hawezi laumu Mungu kwa yale ambayo anapitia.
Ka en ng'ama osekoma kiroho.
Kama yeye amekomaa kiroho, amen.
Yesu opaki. Kata wach ochung' ka got,
Hata neno isimame kama mlima, yeye alaumu Mungu kwa hilo jambo.
ok olaumu Nyasaye e wachno. Yesu opaki.
Amen.
Nikech chunye nyise niya, kata ochung' matek,
Roho yake inamwambia hata iwe imekusimama kwa
Hosana.
mano osekalo koda ka.
ugumu, alishanipita na mimi yale.
Yesu opaki.
Amen.
Amen.
Ok nyal loyo mapok okalo kodani.
Haiwezi shindana na hii ambayo hajapita nami.
Amina.
Koro mochung' ni ok pek.
Hosana.
Hii ambayo imesimama sio gumu.
Yesu opaki.
Amen.
To kiyudo ng'ama wach kochung' e nyime,
Ukipata yule ambaye neno ikisimama mbele yake, analaumu Mungu
to laumu Nyasaye. Ka nyithind jo-Israel nolaumu Musa.
kama watoto wa Israeli wakilaumu Musa.
Bang' kosegolgi kama otop,
Baada ya kutolewa mahali ilikuwa inanuka,
kama ne ginie jatij ng'ato,
mahali walikuwa wafanyikazi wa mtu,
to gin gichopo e nam, to gineno ni nam ne duong' moloyo kama ne giaye.
wakafika baharini. Sasa wanaona bahari ni kubwa kuliko mahali wametoka.
Yesu opaki.
Amen.
Ok walaumu Nyasachwa kwan e chandruok.
Hatulaumu Mungu wetu tukiwa kwa shida,
To ni kwa wan e ber, to koro nober.
ati tukiwa kwa mazuri ye ni mwema.
Ni Nyasacha ni duong' manade ni.
Mungu wangu ni mkuu kiasi gani?
Nyasacha omiyo ng'ane ne odhi university.
Mungu wangu amefanya fulani akaenda university,
Nyasaye okelo somo dalawa.
na Mungu akaleta masomo kwetu,
Nyasaye okelo tije madongo ma nyalamo mondo okel.
na Mungu akaleta kazi kubwa kubwa ambayo niliomba alete.
Yesu opaki.
Amen.
To kwa tuo donjo, Nyasaye manipako chako kendo nyinge ochako duok piny.
Na ugonjwa inapoingia, na yule Mungu ambaye ulikuwa unamsifu jina lake likakanyagwa chini.
Yesu opaki.
Amen.
Ka idwa ng'eyo ka chunyi osekoma e wach Nyasaye,
Ukitaka kujua kama nafsi yako imekomaa kwa neno la Mungu, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Kidwa ng'eyo ka chunyi osekoma e wachni,
Ukitaka kujua nafsi yako imekomaa, hebu ngojee mlima ikisimama,
rite ka got ochung'. Tiwinj nobiro laumu jal cha kose.
ujue kama italaumu yule mtu au.
Yesu opaki.
Amen.
Mano ibiro ng'eyo ka chunyi osekoma kata kapod otin.
Utajua kama nafsi yako imekomaa au ni dogo.
Yesu opaki.
Amen.
Nikech okinyi gotieno
Asubuhi na usiku ndio inakufanya uzeeke.
ema miyo iti. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro ka in chunyi ni ni ber,
Na kama wewe roho yako inakwama tu kwa mazuri,
kata isewuotho gi wach higni 10 gi wiye,
hata kama umetembea na hiyo wokovu kwa miaka 10 na, amen,
Yesu opaki. To koneno rach to kendo tek.
na akiona mabaya ni magumu.
Yesu opaki.
Amen.
Ng'e ni chunyi en constant, en pod nyathi.
Na ujue roho yako imesimama bado ni mdogo.
Yesu opaki.
Amen.
Emomiyo ilaumo ga Nyasaye gik matindo tindo.
Ndiposa unalaumu Mungu kwa madogo madogo.
Yesu opaki.
Amen.
Tiwero nonge gima tek matamo Nyasachwa.
Na unaimba hakuna magumu ambayo yanashinda Mungu wetu.
Apenjo ni en ang'o madigolwa
Anauliza, je, ni nini itatutoa kwa upendo wake?
kuom hera mare? En ber kose en rach?
Ni wema au mabaya?
Yesu opaki.
Amen.
Gimomiyo Muma ne wacho kamano,
Kwa nini haya agano akasema hivyo?
nong'e ni ber gi rach bende nyaka bedie kamoro.
Alijua mabaya na maovu lazima yapatikane, na mazuri yakipatikana, jina la Mungu linapewa sifa.
To ka ber obedo, to nying Nyasaye mayudo duong'. Ka rach obedo, bende nyinge ma pod yudo duong'.
Mabaya pia likikuja, ni jina la Mungu litatukuzwa.
Koro kik iket chunyi ni in ka ber obedo eka imiyo Nyasaye duong'.
Usiweke nafsi yako mazuri yakipatikana ndio utukuze Mungu.
To ka rach odonjo, to kokendo nyinge ok yud duong'.
Mabaya yakikuja, sasa jina lake haipati utukufu.
Hosana.
Yesu opaki.
Amen.
Pak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Ok e rach kende,
Sio kwa mabaya peke yake,
to nyaka e ber ma wakale.
kwa mazuri pia ambayo tunapitia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro puonj chunyi.
Fundisha nafsi yako.
Nikech adiera kama isekalo gi Nyasaye
Kwa hakika hakika mahali umepita na Mungu
duong' moloyo ga kata kineno ka got ochung' e nyimi tiparo dok chien.
ni kubwa kuliko hata ukiona mabaya yamesimama mbeleni mwako na unatafakari kurudi nyuma.
Kendo tam Satan ma jawuoyo ga gi chunyino.
Kataza shetani ambaye ananena na nafsi yako,
Ma janyisi ga ni gimochung' ni Nyasaye Kata warruok ok nyal.
Ambaye anakuelezanga hii ambayo imesimama Mungu hawezi.
Yesu paki.
Amen.
Majanyisi ni gini be iselame ahinya.
Ambaye hukuambia hii ushaomba sana.
Yesu paki. Jo-Israel nofuwo.
Wana wa Israeli walikuwa wapumbavu,
Ka gisebedo e lwet ng'ato,
wakishakuwa mkononi mwa mtu, wakipitia shida zote.
ka gikale chandruogego te. Yesu paki.
Amen.
To koro kigologi mondo tergi e piny maber.
Wakitolewa wapelekwe kwa nchi mzuri.
Yesu paki.
Amen.
Koro nam mana matin.
Bahari tu kidogo,
Ka gineno to giparo chien.
wakiangalia wanatafakari nyuma.
Yesu paki.
Amen.
Kik ibed kamano.
Usiwe kama hao.
Yesu paki.
Amen.
Bed kata ka ng'ama oneno kama lich modhiye.
Wewe uwe mtu ambaye hata ukiona mahali pa ajabu ambayo unaelekea,
To par ni kama nya ae cha ema lich moloyo kata kama dhiye ni.
wazia ukisema mahali nilitoka ndio ilikuwa pabaya kuliko mahali naelekea.
Yesu paki.
Amen.
Kata obedo ni en lweny mochung'.
Iwe ni vita imesimama,
Par lwenje misekalo madongo moloyo mano.
tafakari yale makubwa vita ambayo umepita kuliko hii,
To biro miyi teko mar medo dhi.
na itakupatia nguvu ya kuendelea.
To kiparo rach Nyasaye e lwenji,
Na ukitafakari mabaya ya Mungu kwa vita yako,
emomiyo ibiro yudo ka koro kaka nilamo nodok chien.
sasa itakufanya jinsi ulikuwa unaabudu inarudi nyuma.
Gik manitimo e nyim Nyasaye dok chien.
Vitu ambavyo ulikuwa unatenda mbele ya Mungu inadidimia.
Yesu paki.
Amen.
Nikech niparo ga mana got mochung' mbele.
Maana wewe unawazia tu mlima ambaye imesimama,
To kipar ga chien kama ni ae cha.
na utafakari nyuma ambaye umetoka, na useme kama hakuna wokovu.
Ikon kane onge warruok. Yesu paki.
Amen.
Kane onge warruok maduong' mar nengo.
Pasipo wokovu ya gharama ambaye ilinitoa kwa hii mlima.
Mane ogola e piny buru. Yesu paki.
Amen.
Warruok ma iye mar adiera cha.
Wokovu ya ndani.
Yesu paki.
Amen.
To koro mana got ma higni 10
Kenye umetembea nayo miaka 10,
kisedagi richo gi ber mar piny.
ukikataa maovu ya ulimwengu.
Yesu paki.
Amen.
To koro gima tin mantie dang' duoki chien.
Na yale madogo ambayo iko itakurudisha nyuma.
Dang' ichal guok modok nang'o ng'okne mane oseng'ogo.
Na sasa utafananishwa na mbwa ambaye amerudi kulamba matapiko.
Nikech mana gima tin mochung' e nyima ni.
Sababu ni yale madogo ambayo yamesimama mbele mwako.
Yesu paki.
Amen.
Abiro siemone nyaka ne tekone.
Nitamwelekesha hadi nione nguvu yake.
Yesu paki.
Amen.
Dong wadog ni Rabi nikech gima sani.
Abiro siemo ne Nyasaye.
Nitamwonyeshea kidole Mungu.
Yesu paki.
Amen.
Be ok abi ng'eyo nasesiemo didi.
Na sitataka kujua nimemwonyesha mara ngapi.
Yesu paki.
Amen.
Ok abi ng'eyo.
Sitaki kujua.
Yesu paki.
Amen.
Abiro siemo ne nyaka ne tekone e wachni.
Nitamwelekeza hadi nione nguvu yake kwa hili jambo, kwa haya ambayo napitia.
E weche makalegi. Yesu paki.
Amen.
E got matwenyo ni.
Kwa hii mlima ambaye nakwea,
Nyaka ne tekone kachopo orido.
hadi nione nguvu yake nikiteremka.
Yesu paki.
Amen.
Nyaka ne. Nyasaye nyaka ne.
Adwa ni wasom wach moro mondiki e Muma.
Nataka tusome maneno ambayo imeandikwa kwa Agano, Warumi 8.
Jorumi 8 e wang'e. Ng'ama oyude mondo osomnago.
Kwa yule mtu ambaye ameipata aisome.
Erokamano Emomiyo koro bura ok lo jogo manie Kristo Yesu.
Kamano.
Nikech chik mar Roho mar ngima manie Kristo Yesu osegonyogi a e chik mar richo.
Wagi kanyo.
Wachia hapo.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Muma wacho ni emomiyo koro bura ok lo jogo manie Kristo Yesu.
Agano lasema ndiposa kwa sasa hatupatwi na hukumu kwa wale ambaye wako kwa Kristo Yesu.
Yesu paki.
Amen.
Gimomiyo ka wach matek ochung' e nyimi,
Kwa nini jambo gumu ikisimama mbele yako na unakuanga na wazo mawili?
ibedo ga gi paro ariyo. Yesu paki.
Amen.
Ok in ga e Kristo Yesu.
Au kuangi ndani ya Kristo Yesu.
Yesu paki.
Amen.
Nikech Muma wacho ni emomiyo bura ok lo jogo manie Kristo.
Kwa hivyo hatupatwi na hukumu kwa wale ambao wako kwa Kristo Yesu.
Yesu paki.
Amen.
Gimomiyo chuny nyalo chalo jo-Israel.
Na kwa nini roho yako inaweza fanana na wana wa Israeli?
Mane ka noseneno nam makwar e nyimgi to giparo ni eri duokgi chien.
Baada ya kuona bahari ya Shamu mbeleni mwao wakataka warudi nyuma.
To chien kama ne gi ae rach moloyo kata nam makwar ma gineno no.
Na mahali watokako ni kubaya kuliko hiyo bahari ya Shamu.
Ok in e Kristo Yesu.
Hauko ndani ya Kristo Yesu.
Emomiyo ineno ni bura oloyi.
Ndiposa unaona umehukumiwa.
Yesu paki.
Amen.
Ka ineno ka ng'ato nyiero sama lit nitie,
Ukiona mtu akicheka au akitabasamu wakati kuna shida, Yeye anafahamu kitu.
Ng'ano ong'eyo gimoro. Yesu paki.
Amen.
Ng'ano ong'eyo gimoro.
Kuna kitu ambaye anafahamu.
Kineno ka en onyiero ka lit nitie.
Yeye anacheka wakati wa kilio.
En ong'eyo gimoro.
Kuna kitu ambaye anafahamu.
Mani ng'ama chalo gi jal manie Kristo Yesu.
Huyu anafananishwa na yule aliye na ndani ya Kristo Yesu.
Yesu paki.
Amen.
Ma en kata oneno lweny maduong',
Hata akiona vita kuu, hata akiona jambo, Amen.
kata oneno wach moro. Yesu paki. To ng'e ne ei Kristo koro bura no ok oloye.
Anafahamu kwa ndani ya Kristo hahukumiwi.
Yesu paki.
Amen.
Ng'ama ong'eyo ni nie ei Kristo.
Yule ambaye anafahamu ako kwa Kristo Yesu.
Yesu paki.
Amen.
Kata oneno ka nyathi madho njaga.
Hata akiona mtoto anavuta bangi.
Yesu paki.
Amen.
Bura mar jonjaga ok omake.
Hahukumiwi na maneno ya watu bangi.
Yes.
Yesu paki.
Amen.
Nikech en ei Kristo Yesu.
Maana ako ndani ya Kristo Yesu.
To ng'e ni ng'ama nie iye kanyo bura ok lo.
Na amejua yule aliyo hapo ndani haishikwi na hukumu.
Yesu paki.
Amen.
To gimomiyo ka wuodi moro madho njaga,
Na kwa nini kijana wako akivuta bangi?
Yesu paki.
Amen.
Tibiro neno njaga miwach ni be wuoda ni aselame Nyasaye ndi.
Na utaona bangi na useme, hey, huyu kijana wangu nimemwombea zaidi.
Kong'o ni be aselame Nyasaye ndi mondo owuogi.
Na hii ulevi nimeomba Mungu sana itoke.
Yesu paki.
Amen.
Nyasaye otami tich kose?
Huyu Mungu amekataa kazi au ni nini?
Yesu paki.
Amen.
Ok in e iye.
Au uko ndani yake.
Yesu paki.
Amen.
Nikech ka in e iye, kata ka ji neno kong'o, Yesu paki.
Ukiwa ndani yake, hata ukiona ulevi, Amen.
Ji neno njaga mimadho.
Watu wanaona bango ambayo inavutwa,
Ting'e ni to burano ok oloyi.
na hiyo hukumu ijakuhukumu bado, maana uko ndani ya Kristo Yesu.
Nikech in ei Kristo Yesu. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye.
Ka ichopo e got,
Ukiwa kwa mlima
to ineno ka chunyi ok chandre gi got.
na uoni moyo yako haifadhaiki na mlima, na roho yako inatazamia mbele.
Chunyi neno mbele. Yesu paki.
Amen.
Wach odonjo mapek.
Jambo imeingia kighafla gumu.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Odonjo mapek miwinjo kodwa mayi kwe matin.
Imeingia kighafla ikakunyang'anya amani kidogo.
Yesu paki.
Amen.
Ok ilaumu Nyasaye.
Haulaumu Mungu.
Yesu paki.
Amen.
Nikech ing'e ni in ei Kristo Yesu.
Maana unafahamu uko ndani ya Kristo Yesu.
Koro kata wach nodonjo mapek, to burano ok bi loyi.
Ingawaje hiyo jambo ni gumu na hauhukumiwi, maana uko ndani.
Nikech in e iye. Ng'ama nie iye, Yesu paki.
Ule aliye ndani, Amen,
Obedo gi kwe gi mor mar chuny.
ako na amani na raha ya moyo.
Yesu paki.
Amen.
Ma Muma wacho ni nikech wawuotho kuom yie,
Biblia inasema kwa maana tunatembea kwa imani,
ok kuom neno gima waneno gi wang' ma oko.
sio kwa kutazamia kwa vitu ambavyo tunaona kwa macho.
Ng'ama nie yie en ei Kristo.
Yule ambaye ako ndani ya imani ako ndani ya Kristo.
Yesu paki.
Amen.
Emomiyo koro ng'e ni wachni kata nitie,
Sasa anafahamu hata hii jambo ikiwa haitanishinda, lazima ipatikane, haitanishinda.
lakini ok oloya. Bet to nyaka obedie, lakini ok oloya. Yesu paki.
Amen.
Bet to nyaka obedie.
Lazima ipatikane.
Kendo en emites go warugi okinyi gotieno.
Na ndio wanajaribu nayo imani yangu asubuhi na usiku.
Yesu paki.
Amen.
Wach manadi misesiemo neno?
Na jambo gani ambayo umemwelekeza haimaanishi hata kuwa, lazima ipatikane ili ionekane utapita, uko ndani au uko nje,
Ok onyiso ni ok obi betie. Bet to nyaka obedie. Mondo ne ni be iseloyo. Be in e iye kose in oko? Kose wachno nyalo goli iye maketi oko?
au hili jambo itakutoa ndani na ikuweke nje.
Yesu paki.
Amen.
Nitie gima nyalo timore ne ng'ato,
Kuna kitu ambayo inaweza tendekea mtu au jambo ambayo mtu anaweza pitia na imtoe ndani.
kata wach ma ng'ato nyalo kale magole iye. Yesu paki.
Amen.
Lakini onego ibed ei Kristo Yesu
Lakini inastahili ukue kwa Kristo Yesu ili usihukumiwe.
mondo bura ok loyi. Yesu paki.
Amen.
Kata wachno nitie, ting'e ni wachno en ga gi burane,
Hata kama hiyo jambo iko na ujue hilo jambo iko na hukumu lake,
lakini burane no to ok oloyi nikech in e iye.
na hiyo hukumu haitakupata maana uko ndani.
Yesu paki.
Amen.
Ng'ama bura oloyo ema nie twech.
Yule mtu ambaye amehukumiwa amefungwa au ako kifungoni.
Yesu paki.
Amen.
Amen.
To ng'ama bura oloyo
Na yule mtu ambaye amekatiwa hukumu ndiye anashikwa na afungwe maisha,
emimako matwe higni te.
Hosana.
Kendo en ong'e ni to ok obi wuok e burano.
na anajua vizuri hatatoka kwa hilo hukumu.
Lakini ng'ama nie Kristo
Na kwa yule ambaye ako kwa Kristo ako huru kwa hiyo hukumu.
en ni thuolo e burano. Kata obedo ni burano nitie.
Hata hiyo hukumu iko hapo, hata iwe ni hukumu la kiboma.
Kata obedo ni en buch dala. Yesu paki.
Amen.
Lakini
Ndani ya mtu.
Yesu paki.
Amen.
Koro in rach teri ga kanye?
Na sasa wewe mabaya ya kupeleka wapi?
Ogoli ga koso medo soyi iye i Kristo?
Inakutoa nje au inakuingiza ndani ya Kristo?
Yesu paki.
Amen.
Nikech bende rach mamiyo nyaka ilam Nyasaye.
Na mabaya pia itakufanya muombe Mungu.
Yesu paki.
Amen.
Wan gi ng'ama kochiemo maber konindo maber.
Tuko na wale ambao wakikula vizuri, Amen,
Yesu paki. Ok opar kata gone Nyasaye erokamano.
hawazii kumrudishia Mungu shukrani.
Emomiyo Nyasaye be nyaka kel rachno matin.
Na wakati mwingine lazima Mungu alete mabaya pia,
Mondo otemgo chunyi kaka chalo.
ili ajaribu imani yako au nafsi yako jinsi ulivyo,
Onen to be pod in e iye kose isewuok oko.
ili ajue kama uko ndani yake au ulishatoka.
Yesu paki.
Amen.
Emomiyo bura ok lo jogo manie Kristo Yesu.
Ndiposa hatuhukumiwi kwa wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu.
Yesu paki.
Amen.
Endelea.
Gima chik ne ok nyal timo, nikech ringruok nomiyo obedo manyap, Nyasaye osetimo. Ka nooro Wuode owuon e kido mar ringruok man gi richo, kendo ka en misango mar richo, nong'ado ni richo bura e ringruok, mondo tim makare ma chik dwaro ochop kuomwa.
Wagi kanyo.
Wachia hapo.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ong'ado bura.
Anakata hukumu.
Yesu paki.
Amen.
Ne ng'ama nie roho.
Kwa yule mtu ambaye wako ndani ya roho.
Yesu paki.
Amen.
Ng'ama nie roho
Yule aliyoko ndani ya roho, ye amejua ni nini alielezwa.
ong'eyo gima nosewachne. Koro kata koneno gima nie ringruok.
Sasa akiona ambaye iko kimwili, amen, sasa anafahamu sio yale.
Yesu paki. To ong'eyo ni mano ok en gicha. Yesu paki.
Amen.
Omedo dhi mondo one gima nowachne.
Sasa anaendelea ili aone kile kitu ambaye alielezwa.
Gimomiyo walawo Nyasaye okinyi kod otieno.
Kwa nini tunafuatana na Mungu asubuhi, jioni?
Nikech nowachnwa e rohowa niya,
Tulielezwa ndani ya roho kwamba
ni polo nitie ma ka walo lweny to wabiro dhiye.
kuna mbingu, tukishinda vita tutaenda.
Yesu paki.
Amen.
Emomiyo ineno kata ka weche tek, kata ka lweny nitie, kata ka koth ochwe, kata ka chieng' orieny, Yesu paki.
Hata kama kuna magumu, hata kuna vita, hata mvua ikinyesha, hata jua ikiwaka, Bwana asifiwe, inatakikana utoke na uende, maana uko ndani.
Nyaka iyud mondo iwuog idhi. Nikech in e iye. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ka in e iye, ok inyal neno kaka ng'ama ok oneno.
Ukiwa ndani huwezi tazamia jinsi yule mtu ako nje.
Be ok inyal wuoyo kaka ng'ama ok owuoyo.
Huwezi nena kulingana na yule mtu ambaye ako nje.
In be ok inyal paro kaka ng'ama ni oko paro.
Huwezi wazia kama yule aliyoko nje,
Nikech in iparo jal mani in e iye kaka paro.
maana wewe unawazia kulingana na yule mtu ambaye uko ndani yake.
Yesu paki.
Amen.
Ka piny tek, dhano wacho ni piny tek, ibe otek kodi adier.
Kukiwa na magumu, watu wanasema ni kugumu, na hakika ni gumu kwako.
Lakini in to ok ipar kaka giparo no.
Wewe uwazie kulingana na hao, maana uko ndani ya Kristo.
Nikech in e i Kristo. Bura moloyo gi oko cha in ok oloyi iye ka.
Hukumu ambayo imewapata kule nje ikuhukumu hapa ndani.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kata ka giwacho ni piny rach.
Hata wakisema nje ni kubaya, amen, wewe kwako sio kubaya.
Yesu paki. In ok piny ok rachni. Yesu paki.
Amen.
Kata iwacho ni tuoche neko.
Wakisema maradhi ya ua, haikuui.
In ok negi. Yesu paki.
Amen.
Nikech in e i Kristo.
Maana uko ndani ya Kristo.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
An ei Kristo.
Nikech in e iye.
Maana uko ndani ya Kristo na unafahamu hiyo hukumu haikupati.
To ing'eyo bende ni burano ok bi loyi. Yesu paki.
Amen.
Burano to nitie lakini in ting'eyo ni ok obi loyi.
Hiyo hukumu liko, lakini haitakuhukumu.
Emomiyo nikech in ei Kristo.
Ndiposa uko kwa Kristo, unawazia kama Kristo, unanena kama Kristo.
Iparo kaka Kristo paro. Iwuoyo kaka Kristo wuoyo. Yesu paki.
Amen.
Nengo no ema
Ng'ama nie i ng'ato
Yule aliyoko ndani ya mtu
ema tiyo ng'ano.
ndio anafanyia huyo mtu kazi.
Yesu paki.
Amen.
Gimomiyo niyie mondo idonj ei Kristo.
Kwa nini ulikubali kuingia kwa Kristo?
Mondo mi surrender.
Ili usarenda.
Yesu paki.
Amen.
Niyie mondo itim gima en emodwaro.
Ulikubali ufanye yale anataka
Mondo mi ogonyni majoko mapek mane turi.
ili akutoe kwa nira ambayo uko nazo.
Yesu paki.
Amen.
Kata tek.
Ingawaje ni gumu.
Yesu paki.
Amen.
Nyaka watwe chunywa e iye.
Lazima tufunge roho yetu Ndani yake.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kineno ng'ama yumba yumba,
Ukiona yule ambaye anayumba yumba, huyo hayuko ndani ya Kristo.
ng'ano ok nie ei Kristo. Yesu paki.
Amen.
Kiyumba yumba ka wach tek kodi,
Ukiyumba yumba wakati maneno ni magumu nawe, hauko ndani ya Kristo.
ok in ei Kristo. Nikech yien kata bura ni nitie, lakini an ei Kristo ok obi loya.
Hata kama hii hukumu iko, niko ndani ya Kristo, sitahukumiwa.
Yesu paki.
Amen.
Emomiyo joma nie iye chango kuom tuoche madongo.
Ndiposa wenye wako ndani wanaponya kwa maradhi makubwa makubwa,
Amina. Hosana.
Gibed tuoche mag kansa mabura oloyogo jopiny.
iwe magonjwa ya saratani ambayo hukumu imeshinda nayo wa ulimwengu.
Iko nikech an to an e iye kanyo.
Wewe unapona mahali uko hapo ndani.
Bura mar tuo mar kansa ok loya.
Ugonjwa wa saratani haini hukumu.
Yesu paki.
Amen.
Amen. Oh Jesus. Satan.
Kata gibed chunje mag tuoche
Hata iwe mioyo ya maradhi ambayo yanasambaa.
malandore. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Amen.
In tiko anto nikech an e iye kanyo.
Unasema ndiposa mimi niko pale ndani,
Kata bura mar tuo ok bi loya.
hata hukumu ya maradhi hayata ni hukumu.
Yesu paki.
Amen.
Bura
Hukumu
ok lo jogo manie ei Kristo Yesu.
sitahukumiwa kwa wale watu ambayo wako ndani ya Kristo Yesu.
Nikech wach
Maana ya maneno, neno la Roho ambayo iko ndani mwao imewaweka huru.
mar Roho man kuomgi osegonyogi thuolo. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ae twech mar richo.
Kutoka kwa nira ya dhambi.
Yesu paki.
Amen.
Amen.
E twech mar richo mamiyo bura loyi.
Nira ya dhambi ambayo inakufanya uhukumiwe.
Isebedo thuolo e twechno.
Umekuwa huru kwa hiyo kufungo.
Yesu paki.
Amen.
Kata obed richo matimore
Hata kama ni dhambi inatendeka
Nyasaye.
mineno nikech in e iye, ogonyi in richono ok nyal maki.
ambayo inatazamiwa, maana uko ndani, umewekwa huru, hiyo dhambi haitakushika.
Yesu paki.
Amen.
Burano in koro ok nyal loyi
Hiyo hukumu hautahukumiwa,
nikech in thuolo ei Kristo.
maana uko huru kwa Kristo Yesu.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kata gibed yembe makudho
Hata yale iwe mapepo ambayo yanavuma na magonjwa ambayo yanakuja.
gin tuoche mahonore. Yesu paki.
Amen.
Gin chunje mamiyo ji kod otieno.
Ni mioyo ambayo zinatembelea watu kwa usiku.
Yesu paki.
Amen.
In thuolo nikech in ei Kristo.
Uko huru maana uko ndani ya Kristo.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
To ka ng'ama lek en oleko nobwoge.
Na kama mtu ameota ndoto na hiyo ndoto inamshtua, ati niliona mtu ananinyonga.
Naleko ni ng'ato deya. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Inode higa ka in kune.
Na alikuwa anakunyonga ukiwa wapi?
Yesu paki.
Amen.
Ode higa ka in kanye?
Anakunyonga ukiwa wapi?
Ode higa iye koso ode higa in oko?
Alikuwa anakunyonga ukiwa ndani au kule nje?
Nikech decho no burano loyi mana ka in oko mar Kristo.
Maana hiyo kunyongwa itakuhukumu ukiwa nje ya Kristo.
Yesu paki.
Amen.
To ka in ei Kristo, ok onyal deyi kata ok onyal chopo machiegni kodi.
Na ukiwa ndani ya Kristo, hawezi kukunyonga wala hawezi kukufikia karibu.
Yesu paki.
Amen.
Ka niyalo buchi kata kod otieno,
Kama walikuwa wanatengeneza hukumu yako kwa usiku,
ka Nyasaye nyisi ni kamae kaka joyal buchi gi jasiki.
na sasa Mungu anakueleza hivi ndio waliweka neno lako na maadui zako, na hukumu ilikushinda.
Lakini bura nyoloyi. Yesu paki.
Amen.
Bura nyoloyi kaka in kanye?
Na hiyo hukumu ilikuwa unahukumiwa ukiwa upande gani?
Ne in ei Kristo kose ne in oko?
Ulikuwa ndani ya Kristo au nje?
Nikech bura to ok lo ng'ama nie iye.
Maana hukumu haihukumu ule mtu ambaye ako ndani.
Yesu paki.
Amen.
Bura nyaka bedie,
Hukumu lazima ipatikane, na wewe hautashindwa, maana uko ndani ya Kristo.
lakini in to ok oloyi nikech in ei Kristo. Yesu paki.
Amen.
Bura nyaka bed.
Hukumu lazima ipatikane.
Yesu paki.
Amen.
Lakini in to ok obi loyi.
Lakini wewe hautashindwa ukiwa ndani ya Kristo Yesu.
Mana ka in ei Kristo Yesu. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Hosana ja Nazareth. Duong' odogni komando.
Gimomiyo nyaka obedie
Kwa nini lazima ipatikane?
mondo ibed bede ei Kristo.
Ili upatikane ndani ya Kristo.
Yesu paki.
Amen.
To bura ni nyaka bedie.
Hiyo hukumu lazima ipatikane.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Mar lweny mapek mikaleno.
Kwa vita kuu ambayo unapitia,
Gimong'iyo ni be in ei Kristo kose in oko.
kenye inatazamia uko ndani ya Kristo au uko nje.
Ka in oko to obiro loyi.
Ukiwa nje itakushinda.
Yesu paki.
Amen.
Lakini ka in ei Kristo, ok obi loyi.
Na ukiwa ndani ya Kristo haitakushinda.
Pako Yesu.
Bwana asifiwe.
Emomiyo bura ok lo jogo manie ei Kristo Yesu.
Kosa hukumu haitakuhukumu ukiwa ndani ya Kristo Yesu.
Gima miyo itweye
Kwa nini inafungwa?
en richo mane bura noting'o.
Nikech in e iye kanyo.
Maana uko ndani hapo hapo.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kanyo emiwuothe.
Na hapo ndio unatembea, unakula pale pale, na unajivaa pale, unanena pale.
Emichieme. Emirwakrie. Emiwuoye. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ema wuoye, ema chieme.
Ei Kristo.
Ndani ya Kristo.
Emomiyo ok oloyi.
Sasa haitakushinda.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ka ng'ato nie ei ot.
Kama mtu ako ndani ya nyumba, Bwana asifiwe, na hilo nyumba ikafungwa sehemu zote,
Yesu paki. To odno olor kuonde te. To owinjo ni nitie gimoro matimore oko.
na anahisi kuna kitu inatendeka kule nje.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ok onyiso ni gima timore oko no nyalo a.
Haimaanishi kenye inatendeka nje itatoka.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
To nikech en ei ot emomiyo gino ok nyal yude.
Ndiposa ako ndani ya nyumba, kile haitampata.
Yesu paki.
Amen.
Bet misebet ei Kristo
Hii maneno ambayo umekuwa kwa Kristo,
emomiyo kata ka wasiki lawi,
sasa maadui wakikutafuta, hata wakikurushia mishale, Bwana asifiwe, hata wakikuwekea hukumu mabaya,
kata ka gibani tonge mabith. Yesu paki. Kata ka giyalo ni bura marach, tineno ni burano iloyo nikech in e iye.
wewe unashinda hiyo hukumu, maana uko ndani.
Ng'ama nie ei Kristo en bura ok loye.
Yule aliye ndani ya Kristo, hiyo hukumu haimpati.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ng'ama nie ei Kristo en be ok ire.
Yule mtu ambaye ako ndani ya Kristo arogwi na wamumuliki na shamri,
Be ok menye kata gi gagi. Lang chunje bende ok tiye.
na yale mioyo pia haimsumbui.
Pako Yesu.
Amen.
Ng'ama nie iye.
Yule aliyoko ndani, Bwana asifiwe, aliyoko ndani ya Kristo,
Yesu paki. Ng'ama nie ei Kristo. En gik matimore ne ji ok time.
yale ambayo yanatendekea watu haimpati, lazima zipatikane
To gigo to nyaka bedie. Mak mana ne en to ok time nikech en e iye.
kwake, haitapatikana maana ako ndani.
Yesu paki.
Amen.
En mondo igo hatua.
Kwa wewe upige hatua, ufanye gharama ya roho na ujue nafsi yako inafananaje mbele ya Mungu.
Igo nengo mar chunyi. King'e kaka chunyi chal e nyim Nyasaye. Be in e iye kose in oko?
Je, uko ndani au nje?
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ka in ng'ama pod imenyo gi gagi mayudi.
Kama wewe ni mtu ambaye unatafutwa na ramli na upatikane, Bwana asifiwe,
Yesu paki. Waganga pod oro tuoche mayudi.
na waganga watume maradhi wakupate, Bwana asifiwe.
Yesu paki. Ok in e iye, in oko.
He, hauko ndani, uko nje.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nikech ng'ama nie iye, richo en ok yude.
Aliyoko ndani, dhambi haimpati, maradhi ambayo imetumwa.
Mar tuo moor. Yesu paki.
Amen.
Lang chunje bende ok lawe mayude.
Mioyo azimtafute impate.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
En oneno na ni giga lawe lakini oyombogi.
Yeye anaona tu wale walikuwa wanamfuata, lakini amewashinda, maana ako ndani ya Kristo Yesu.
Nikech en ei Kristo Yesu. Ong'e ni mano e kar konyruokne.
Amejua pale ndio pale pa usaidizi wake.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kanyo emoting'o ngimane te.
Hapo ndio imebeba maisha yake yote, imebeba hekima yake yote.
Kanyo emoting'o riekone duto. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ka gik moko pod timoreni,
Kama vitu bado zinakutendekea
marom gi matimore ne japiny wadu.
ambayo zinasawazishwa na yale yanatendekea mtu wa ulimwengu.
Yesu paki.
Amen.
Dware ni penj jal ma in e iye no ni pe an en Kristo kose en ng'a?
Inastahili ulize mtu ambaye uko ndani yake, je, niko na Kristo kweli au?
Yesu paki.
Amen.
Kineno ka gino timoreni,
Ukiona hiyo inakutendekea, inagusa nafsi yako.
to nitie kaka omulo chunyi. Yesu paki.
Amen.
Manyiso ni ok in ga iye.
Inamaanisha hauko ndani.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ka in e iye, kata kotimore, ok iwinj kochando chunyi.
Ukiwa ndani, hata ikitendeka, huoni kama inakufadhaisha mioyo.
Yesu paki.
Amen.
Nikech ing'e ni bura mare cha iseloyo.
Maana unajua ile hukumu yako umeshinda, tena uko huru,
Kendo in thuolo e bura mare. Kendo in thuolo e bura mare motweyi.
na uko huru kwa ile hukumu ambayo imekufunga,
Kendo bura mare ok nyal loyi.
na hiyo hukumu haitakushinda, maana uko ndani ya Kristo Yesu.
Nikech in ei Kristo Yesu. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Nyasaye.
Emomiyo bura ok lo
Ndiposa hukumu haikushindi yule mtu ambaye ako ndani.
ng'atno mane iye. To ng'ama ni oko to bura loyo.
Yule mtu aliyoko nje anashikwa na hukumu.
Yesu paki.
Amen.
To ng'ama nie iye to bura ok lo.
Na yule aliyoko ndani ashindwi na hukumu, maana hiyo hukumu, hiyo dhambi zote ambayo hiyo hukumu imebeba, ako huru.
Nikech e burano, richogo te ma burano oting'o en thuolo. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Koro en burano ok loye.
Hiyo hukumu haihukumiwi.
Kata bed mana okinyi kochiew, ong'e ni burano ok oloye.
Iwe ni asubuhi ameamka, amejua hiyo hukumu haijampata, maana anafahamu aliyoko ndani yake.
Nikech ong'e jal ma en e iye. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ing'e jal ma in e iye.
Unafahamu ulioko ndani yake.
Nwasomo na mumano.
Hebu rudia kusoma hilo agano.
Erokamano sana. Asewinjo adek. Yiena
Chake wano.
Yiena mondo Emomiyo koro bura ok lo jogo manie Kristo Yesu. Nikech chik mar Roho mar ngima manie Kristo Yesu osegonyi ae chik mar richo.
Wegi kanyo.
Achia hapo.
Nikech chik mar Roho
Sababu sheria ya Roho
emogonyi mondo ia e chik mar richo.
imekutoa kwa sheria ya dhambi.
Yesu paki.
Amen.
Chik mar Roho
Sheria ya Roho ndio imekuweka huru.
emosegonyi. Yesu paki.
Amen.
Ng'ama ok nie bwo chik
Yule mtu ambaye hayuko chini ya sheria, yeye ako chini ya sheria nyingine.
en e bwo chik machielo. Yesu paki.
Amen.
Ka ok in e bwo chik mar Roho,
Kama hauko chini ya sheria ya Roho,
Ka ok an e bwo chik,
Yesu paki, to in e bwo chik mar richo.
amen, uko chini ya sheria ya dhambi.
an e bwo chik mar richo.
Emomiyo bura kaloyi,
Ndiposa hukumu
Richo dak.
oloyi koyudi e bwo chik mar richo.
inakushinda ukiwa chini ya sheria ya dhambi.
Yesu paki.
Amen.
Amen.
Emomiyo chik mar Roho
Ndiposa sheria ya Roho imekufunga kutoka chini ya sheria ya dhambi.
osetweyi ae chik mar richo. Yesu paki.
Amen.
Chik mar Roho motweyi.
Sheria ya Roho ambayo imekufunga.
Yesu paki.
Amen.
Ng'ama otwe en ok nyal yude.
Yule mtu ambaye amefungwa, yeye hawezi patikana.
Yesu paki.
Amen.
Nikech otweye gi chik mar ng'ama en e iye.
Maana amefungwa na sheria ya yule mtu ako ndani yake.
Ong'e ni kata wuotho, kata themo, kata aneno gik matimorena, lakini chik mane iya to nyisa niya, ni magi duto nyalore.
Amejua hata nikitembea, hata nikienda kwa hata nikiona yale yenye yananitendekea, lakini sheria ambayo iko ndani yangu inanionyesha ya kwamba ati hayo yote yawezekana.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
En kata owuotho, kata onindo, to oneno matek kochung'.
Hata akitembea, hata akilala, na anaona magumu akiamka,
To chik mar gima en e iye wachone,
na sheria ambayo iko chini yake inamwambia hiyo kitu sio gumu, na hiyo Mungu ambaye, hiyo kitu ya Mungu ambaye alikuokoa anaweza.
to nyise ni gino ok tek. Gino Nyasaye mane owari nyalo. Kata oneno kopek mochalo gode.
Hata akiona ni kama mlima, Bwana asifiwe, na anafahamu sheria ambayo ako nayo inasema nini kuhusu hili jambo.
Yesu paki. To ng'e ni chik ma en go to wacho nang'o e wachni. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Chik mar jal man e iye
Sheria ya yule mtu ambaye niko ndani yake.
en to wacho nang'o e wach mochung'.
Je, yeye anasema nini kuhusu jambo ambaye amesimama?
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
En mano e gima onyalo wuotho ka chando chunye.
Hiyo ndio kitu itamfadhaisha moyo.
Kata ji nene, kata owetene nene, kata jokanisa wuoye.
Hata watu wakimwangalia, hata mandugu wakimtazama, wa kanisa wananena, Bwana asifiwe.
Yesu paki. To en chik mar gima nie iye.
Na yeye sheria ambayo iko ndani yake na inamweleza nini kuhusu hilo jambo.
To wacho ne nang'o kuom wachno? Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Chik motweyi wacho nang'o?
Sheria ambayo imemfunga inasema nini?
Chik motweyi wacho ni ok onyalore.
Sheria ambayo imekufunga inasema haiwezekani.
Yesu paki.
Amen.
Kose chik motweyi wacho ni onyalore?
Au sheria ambayo imekufunga inasema inawezekana.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
In chik motweyi wacho nang'o?
Sheria ambayo imekufunga yanenaje?
Nikech wayudo ni chik nyaka twe ng'ato.
Tumepata sheria lazima ifunge mtu, na ni sheria mbili lazima
To gin chike ariyo ma nyaka tweyi.
Kod Roho.
zikufunge.
Yesu paki.
Amen.
Esada chik mar roho kata mar richo ma en mar ringruogni.
Na sheria ya roho au ya dhambi ambayo ni ya mwili ya ulimwengu.
Yesu paki.
Amen.
Amen.
Bende gimineno buogi?
Je, kenye unaona inakustua?
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Bende gimineno buogi?
Kenye unaona inakustua?
To chik mar ng'ama in e iye wacho nang'o?
Na sheria ambaye ya mtu ambaye uko ndani yake yasemaje?
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ni kata obuogi to bura mare to ok oloyi.
Hata kama inakustua na hukumu yake haijakuhukumu.
Kamano.
Yesu paki.
Amen.
Kata obetie to bura mare to ok oloyi.
Hata kama iko, hukumu yake haijakuhukumu.
Yesu paki.
Amen.
Amen.
Kata wachno bet kuomi,
Hata hilo jambo iko kwako,
Hosanna.
lakini buche to ok loyi.
hukumu yako ikuhukumu.
Nikech jal ma in e iye ma bura pok oloyi ka, mane bura pok noloyo, en to chikne wacho nang'o?
Maana yule ulioko ndani yako ambaye si sheria ambaye hukumu haijamshinda, na yeye sheria yake inasemaje?
Jal ma in e iye ni chikne wacho nade?
Yule uko ndani yake sheria yake inasemaje?
Chik mar Nyasaye mar Roho ma in e iye, mar Roho mar Kristo, ma
Sheria ya Mungu ya Roho ambayo uko ndani yake, Roho ya Mungu